Bado. Wengine nawapika. Hata sasa hivi niko na mimba. Haleluya. Niko na mimba ya matwins. Yaani twins 4 4 4 4. Wewe nikikuzana. Eh? Unaona sasa mdogo wako. Bwana Yesu asifiwe. Napata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si Mariamu peke yake. Sasa nataka kuzaa matwins. Wewe cheza tu. Mimi nakwambia, wewe unasema sijui oh, pastor sijui hajaoa, sijui anawezeshaje ndoa. Hata nikwambie mtoto wangu, ndoa hailindwi na mabishop. Ni Roho wa Mungu akiwa. Lakini ukiwa msengenyaji kwa hii madhabahu, hata kama nilikuwa nimeiombea nilikuwa napatana vizuri, utavurugana. Bado unaona ni ndani. Ai, yaani wewe usaliti mahali ambapo uliombewa kwa ukasema, ah, Mungu, Mungu. Alafu rudi hapo tena. Hiyo kanisa, Mungu anaondoa ule uwepo. Sasa unabaki ukisema, aliombea fulani lakini alikuwaje? Wakati alipokuwa mtu mzuri, si mambo yake alikuwa anaenda mazuri. Na wakati alipokuwa mtu mbaya, kila mmoja analipwa kulingana na ujira wake. Madhabahu yanaongea. Ukiongea vizuri inakuongelesha vizuri. Ukiongea mabaya unaongeleshwa mabaya. Amen. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Baba mwekee kwa bahasha. Oh, kazi nzuri.
Amen.
Haleluya. Mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Ulikuwa mjumbe mzuri sana na umenipendeza. Endelea tu kwenda kuongea. Unaona JERUSALEM, hata sasa hivi umejaa hapa, hata wengine walikuwa hawana nafasi pa kukaa. Kwa hivyo wewe atuondoe mapaja zako mawili matatu, alafu ndo tukubabaikie. Si Mungu anainua wengine. Tena najua kuzaa kweli. Mimi hata sipigi babu.